Wifi, chai.
Wewe umesahau maagizo ya humu ndani? Hapa ufanye kazi kwanza ndio unywe chai.
Lakini nilishafanya kabla ya kwenda shule.
Oh, umemaliza kazi eh? Basi njoo ufue hizi nguo hapa. Ukimaliza utakunywa chai.
Fausta, habari yako?
Nzuri, shikamoo wifi.
Mbona upo hivyo?
Sio kama hivyo unavyoniona ni njaa inaniuma.
Kwa hujanywa chai?
Nimeambiwa nifanye kazi hapa, nikimaliza ndo nakunywa chai.
Nakuja sasa hivi.
Fau. Umetoa wapi hiyo chai?
Amenipatia wifi Aneti.
Wewe Fianeti ndio ana mamlaka hapa ndani, sio? Emle. Fanya kazi kwanza ndio ule.
Wifi!
Fau. Kwa nini tatizo Fau?
Wifi.
Kakufanya.
Alimwagia chai.
Kwa nini umemfanyia nini mpaka nakumwagia chai?
Ananiambia nisinywe chai kwanza mpaka nifue. Sasa wifi Aneti akaja akanipa ndoo, akaja akanipokonya na kunimwagia.
Basi mdogo wangu, nyanyuka tuende hospitali. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Bro, nilikuwa na maongezi na wewe.
Ongea, tunakusikiliza.
Unajua unapokuwa umesafiri, shemeji anamtesa sana dogo. Na mimi ni kitu ambacho roho inaniuma. Lakini nikikuelekeza naona kama napuuza. Na ukiangalia wewe ndo nguzo kubwa ya familia uliobaki. Toka wazazi wetu walivyofariki wamekuachia majukumu makubwa wewe.
Hivi Lama, we ni mdogo wangu, Fausta naye pia ni mdogo wangu, lakini katika masuala ya mke wangu tafadhali sana naomba usiyaingilie. Nafikiri umenielewa.
Sawa bro.
Lakini dada, mambo yako unaofanya huoni kama unadhalilisha familia yetu?
Familia gani unaizungumzia wewe? Mimi hapa sina mtoto, sina familia zaidi yako wewe hapa.
Lakini dada, sio vizuri.
Nisikilize mimi. Na isitoshe, hizi nguo unazovaa hapa unapendeza. Wewe unafikiri zinatoka wapi?
Lakini dada,
Ah, wewe tutagombana sasa hivi.
haya.
Lama vipi?
Bah, mwanangu. Wewe acha tu mwanangu.
Da, mambo vipi?
Ah, fresh vipi kaka?
Oya, vipi Lama?
Ese Lama mimi namuona tu ka nyongea nyongea tu hapa yani ese.
Vipi Lama, kuna nini?
Mwanangu. Yaani wewe acha tu mwanangu. Yaani shemeji yangu anamsumbua mdogo wangu. Na sielewi tatizo ni nini yani. Na kile nikimuelekeza brother, hataki hata kunielewa.
Bla zako kakamatika yule rafiki yangu.
Yule shemeji yako ni snitch.
Sikiliza nikwambie, una uhakika?
Nini? Kwa nini si anatembea na yule jamaa wa hardware pale?
Nasikiza habari zako mama, nimezichoka. Sitaki kuongea kitu ambacho hakina uhakika.
Subiri nikuoneshe. Si unataka ushahidi? Ah, baba ona. Angalia huyu nani?
Sitaitai huyo.
Ehe. Sasa ulichokuwa unabisha.
Ukiondoka mimi nakuwa mpweke hapa nyumbani.
Fausta, vipi umeenda shule? Okay, hebu kaniletee maji. Hivi mke wangu, najua nimepata malalamiko kwamba nikiondokaga hapa unamnyanyasa sana Fausta.
Baby, yaani mimi najua tu haya ni mambo ya Rama. Yaani anavyonichukia hapa kwa sababu eti mimi sizai.
Okay, basi yaishe. Lakini kama ya mambo yapo, naomba yasiendelee. Mimi nafikiri muda wa kuondoka umefika. Kwa ngoja niende nikacheki gari kule.
Mume wangu, kama utaondoka moja kwa moja basi uje na mkaa. We Rama, kwa nini unanitumbulia mimacho hivyo? Eh?
Shemeji, unaambia kitu. Nashangaa unaonekana ndugu yangu sio kupendea nini? Wewe kutembea na taitai.
Sikiliza kwa makini. Kakako hapa ndio kashafika. Kafa kaoza. Wewe ndio ulivyo.
Unasemaje wewe?
Rama!
Shemeji na bro, naomba niache.
Rama! Nini? Rama!
Bro, naomba niache bro.
Rama umepiga hivi? Kwa nini unampiga shemeji yako?
Bro, naomba niache.
Rama!
Bro, naomba niache bro. Niache bro.
Lama! Lama! Lama!
Kaka.
Lama! Lama!
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Huyu ni mdogo wangu mimi na hii ni familia yangu. Ulioyakuta uyaache hapa hapa. Umenielewa?